By the Muslim leadership in the country on unwarranted attack and profiling of a journalist. Muslims in this country are gravely concerned by the profiling of a Muslim female reporter by the CS of Education, Professor George Magoha bin Magoha, the way he called himself. In this unfortunate incident, captured and broadcast on video, the CS is seen targeting, discriminating, and verbally attacking the young Muslim lady journalist on the basis of her religion and referring to her as representing a terrorist organization. The consequences of this profiling, especially from a leader of this stature, are to undermine the constitutional and human rights to religion, human dignity, and press freedom. This also undercuts efforts to eradicate violent extremism, one of the greatest security threats to this country. It exposes this lady and all Muslim girls and women to greater danger. His utterances fly on the face of the provisions of our constitutional preamble that emphasizes that we are proud of our diversity as a nation and constitute a hate speech. It is unfortunate that these utterances are coming in this tension election season at a time where the country needs a call for peaceful and harmonious coexistence of communities. We are calling upon the NCIC to take immediate action against the CS, the Media Council of Kenya to take it up, and the President of the Republic of Kenya, His Excellency President Uhuru Kenyatta, the appointing authority, to sack the CS. Thank you.
Kama viongozi wa Kiislamu katika nchi hii ya Kenya, tumesikitishwa sana na tukio ambapo waziri wa elimu katika nchi hii Profesa George Magoha anaonekana akimshambulia mwanahabari wa kike kwa sababu ya mavazi yake ya Kiislamu na kumuona kama kuwa alikuwa anawakilisha kundi la kigaidi. Hili linatusikitisha sana, na hasa tukizingatia kuwa ni maneno matamshi ambayo yametoka kwa kiongozi wa hadhi kama ya Magoha. Na pia inatusikitisha tukio hili limetokea wakati ambapo kuna matatizo ya kisiasa, wakati ambapo viongozi wote wanatakiwa kutangaza amani na utengamano. Tukizingatia katiba yetu inatambua tofauti zetu za kidini, za kikabila na za kijamii, inasikitisha sana kuwa kiongozi kama waziri wa elimu anaweza kuzungumza jambo kama hilo. Kwa hivyo tunaomba shirika ambalo linahusika na kushughulikia matamshi ya chuki, hate speech, liweze kuchukua hatua mwafaka. Pia tunaomba wale wanaosimamia vyombo vya habari waweze kulichukulia hili jambo kwa uzito, na tunamuomba pia Rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye ndiye mwajiri wa huyu waziri aweze kuchukua hatua, kwa sababu kitendo hicho kinavunja haki ya jamii na hasa haki ya wanawake wa Kiislamu, na pia waandishi wa habari inawavunjia haki zao za kikatiba. Na tungeomba Wakenya wote na hasa viongozi waweze kujiepusha na matamshi kama hayo ambayo yanaweza kuvuruga amani katika nchi hii. Asanteni.
My attire as a Muslim woman is not ethnicity. It's because of my religion. Sisi kama wanawake wa Kiislamu tunahitaji hii nchi itujue kama sisi ni nani. We as Muslim women, we work in every part and every section of this country. We contribute in this country. And for that young lady who is a journalist to be accused like that just because of wearing her hijab, and to be particularly picked on because she's a Muslim and told that maybe she is from Al-Shabaab, that is absolutely an absurd thing to say for a person of a high caliber in this country. So we as Muslim women, We have suffered these things silently, and this country needs to know that we need to be acknowledged as Muslims, and we deserve a part and a seat on the table of this country. That this is a country that has a diversity of religion, culture, and ethnicity, and for us to be treated like this is very unfair. Thank you very much.
And.